Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wakati wenye matatizo wakikimbilia makanisani, hali imekuwa tofauti wilayani Mbinga, ambapo mzee wa miaka 72 anayefahamika kwa jina la Boston Chimalilo, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Pentecostal Gospel Mission la wilayani humo, anatuhumiwa kumbaka binti mdogo mwanafunzi wa darasa la 6 mwenye umri wa miaka 13. Tukio hilo lilitokea tarehe 1 mwezi huu, baba huyo alipofumwa na raia wema makabulini akiwa katika harakati za kumwingilia mtoto huyo, kama anavyoeleza baba mzazi wa mtoto huyo Mohamed Bakari, huku akiomba serikali kutoa adhabu kali kwa mchungaji huyo ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia hizo.
Mchungaji, naona kuna mtoto wangu yule aliondoka naye, alienda naye makaburini, akaenda kufanya vitu tofauti na yule mchungaji. Yule mchungaji ikaonekana ameshikwa na watu tofauti, mimi mwenyewe sikuwepo, ameshikwa na watu tofauti akiwa anafanya vitu ambavyo ni tofauti. Mimi naomba wazazi wenzangu, kama mna watoto mwachunge watoto wenu, mkae nao kihistoria kwamba mchungaji au wachungaji wana utofauti wa mazingira kwenye maisha yao.
Nimesikitika sana kupata taarifa hii kwamba mtoto wangu kakutwa kule makaburini akiwa anabakwa na mzee ambaye ni mchungaji wa kanisa hili, kwa maarufu ni mtu anaitwa Chimalilo. Nimesikitika sana kwa hili swala, lakini pia sio kwa mimi tu ambaye kama ni mzazi. Waliosikitika ni wengi, kulingana na kila mmoja ana watoto, hususan hao wanafunzi, lakini mtu mzima amechukua jukumu la kufanya tukio hili, na ndio maana watu wamekuja na hasira, wamekuja kufanya matukio haya. Hivyo walioandika hapa sio watoto, labda maandishi ya chini ni ya watoto, lakini maandishi ya juu ukiangalia hili kanisa, jengo zima hili lina matusi ambayo sio halali, aidha kusoma mtoto, aidha kwa mtu mzima.
Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na anasema jeshi la polisi linamshikilia mtuhumiwa huyo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tunamshikilia mzee wa miaka 72 kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa darasa la 5 la 6 mwenye umri wa miaka 13. Mtuhumiwa anaitwa Boston Susan Chimalilo, mkazi wa Mbinga na ni mchungaji wa kanisa la Pentecostal Gospel Mission PGM. Mtuhumiwa alikamatwa tarehe 1/12/2020 majira saa 11:30 huko maeneo ya makaburini akiwa katika harakati za kumwingilia mtoto huyo kimwili. Ndipo Wasamaria wema waliokuwa wakipita maeneo hayo walipomuona mtuhumiwa huyo akiwa na mwanafunzi huyo maeneo ya makaburini, na huku akiwa amepiga magoti akimlazimisha kufanya mapenzi na mhanga huyo ambaye ni mwanafunzi. Mhanga alipohojiwa alikiri kwamba amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtuhumiwa tangia mwaka 2019 na mhanga alikuwa wakati huo akiwa anasoma darasa la 5.
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tafadhali like, comment na subscribe katika channel hii ili uwe karibu zaidi na habari moto moto.